Elimu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Yaani maana yake ndani yao kuna wale walemavu wa viungo na walemavu wa upande wa akili. Na katika kawaida tunapokuja sisi hapa huwa tunaanzia kwa kuwafanyia usaili. Usaili wenyewe tunawafanyia kwenye mashine kama hiyo hapo unaoiona hapa, ambao nitakuelezea jinsi inavyofanya kazi. Tukishawapitisha hapo, kwa hiyo tunakuwa tuna wachukua sasa kuanza kuwapa mafunzo. Miongoni mwao tunakutana na wengine tena wanakuwa na changamoto ya kutoweza kushika hata msumeno ule. Ndio maana tumebuni msumeno kama huu unaoona hapa mbele. Huu unawasaidia hata kama mtu hawezi kushika msumeno, lakini hapa atakata. Vitu vinavyohitajika zaidi kwanza vifaa. Vifaa, lakini vifaa hivyo vinabidi vingi tuviunde wenyewe. Sasa pale vinataka lazima kuwe na mtaji wa kutengeneza vifaa hivyo, kwa sababu wengi wao sisi tunavyowatazama ndivyo tunavyowabunia vifaa vya kufanya navyo kazi. Wanaopata wanatutembelea, lakini ni wachache, ila viongozi wengi bado hawajaja kutembelea, hasa wale ambao wanatoa maamuzi. Nikiwa nasema wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wanaotunga sera.
Wito wako ni upi? Wito wako ni upi?
Wito wangu waje pale watutembelee ili kusudi mambo yetu yapeleke bungeni.
Wazo la kutengeneza mashine ya kusaidia kupumua lilikuja wakati fulani nilikuta mama mmoja wa Kimasai aligongwa na nyoka aina ya koboko. Sasa ilikuwa inaathiri mapafu, kwa yule mama alifariki, na niliambiwa alifariki kwa sababu kulikuwa hamna mashine za kusaidia kupumua. Sasa ndio hapo nilipokuja na idea kwamba kumbe vijijini kuna shida hiyo, ndio nikaja na idea kutengeneza mashine ambayo itatumia betri, umeme na sola, ambayo inatumika popote pale na inaweza kutumia njia mbili hata kama hamna mitungi ya oxygen. Ndio idea ilikuja hapo, ndipo nikatengeneza hii. Na hii pia idea yake ilikuja baada ya kugundua kwamba watoto njiti wengi walikuwa wakizaliwa na kufa huko vijijini kutokana na ukosefu wa mashine za aina hii. Sababu za kutoka nje ni ghali sana, kwa hiyo inabidi ziwekwe kwenye hospitali za rufaa tu. Zahanati za vijijini hazina hizi. Sasa kwa idea yangu, kama zitapitishwa na maana bei yake itakuwa ndogo, zitawezekana kusambazwa katika vijiji vyote na kuepuka na tatizo. Na hiyo baada ya ile idea ya kutengeneza kwa sababu ya yule mama wa Kimasai, ikaja swala la corona, ambao pia hizo ni msaada mkubwa, kwa hiyo zitasaidia pia.